Baba.
Umeogopa?
Ai, mimi niachiko nyuma.
Sasa unaogopa mpaka unamshikilia bodyguard. Si unakuwa na imani?
Hapana, umeona kwa wale watu saa ile kweli.
Eh? Hapana. Hufai kuogopa. We ni mwanaume na hao wako hapa.
Mimi ni mwanaume, yes.
Hmm? Sasa ukianza kuogopa, sasa tena Sarah ameenda tena umeanza kurudishiwa ugonjwa.
Mmeniambia msinisite Sarah. Na nimekwambia Sarah tutoki kuna yeye, tutoki hapa bure kabla ama mimi nitabaki hapa ndani.
Ubaki aje?
Na hata tusipopata Sarah.
Si Sarah atapatikana.
Lini?
Sarah atapatikana.
Wewe unajua kama bado anaendelea kubleed.
Eh?
Unajua kama anaendelea kubleed.
Hapana. Unajua kama mzee ameamua kuleta hawa bodyguard kwenye mission, sio kitu mchezo. Nakuwa na imani.
Imani yes, lakini sasa sababu watu wenyeshi bodyguard mzame wadeta ndio hao. Sasa tuambie tu basi wako Sarah wako kwa hii kona tu tuende.
Hapana, nyamanza.
Cha uoga.
Unaona Boni?
Ehe, wacha kuoga, tulia.
Cha uoga.
Tulia, unasikia bodyguard wanakuambia utulie.
Sasa una tu Sarah tu hiyo ni damu jana tuliona. Lakini na de senior Dev wako sasa.
Sina devu hao walipatikana. Jambe ndio tunatafuta na Sarah. Sasa unaona Sarah pia ametuletea shida.
Ai.
Inafaa sasa hata kama
Msapige kwa nduru. Sarah anakuwa na mdomo.
hapana, Sarah. Sarah ni kama wamemfunga mdomo.
Ama acha nimuite. Acha nimuite.
Tulia.
We, unasikia we?
Ongea sauti ya chini, ongea na sauti ya chini. Mzee ndo ametuleta hapa, nataka mzee afike hapa.
Unasikia?
Acha nimuite basi.
Ongea na sauti ya chini.
Ni kama mzee amewaonekania, mzee ashuke.
Nataka mzee ashuke. Nataka mzee ashuke, mzee ndo ametuleta hapa. Ametupea hii mission, lazima mzee ashuke hapa atuelekee. Tulia. Acha uoga.
Tulia, unasikia?
Nimesikia mkubwa bwana.
Unasikia venye wanasema?
Bwana nimesikia. Sasa tutafanyaje?
Tulia hivyo hivyo.
Tulia mzee ashuke. Tulia mzee ashuke.
Anashuka.
Na tunaomba mzee tu ashuke hapa.
Anashuka.
Mzee ashuke.
Afadhali.
Wacha tu tuombe mzee ashuke. Usikuwe na unaongea. Usikuwe unaongea venye umekatazwa na mabodyguard.
Na.
Wacha tu mzee mwenyewe atuonekanie na anakuja. Unaona mpaka ulikuwa umeogopa umekuja na panga mpaka bodyguard amestuka. Si alisema mzee amesema tu atatutumia watu. Na wewe ukaona
Na ngoja na mzee ametoa watu.
eh?
Ametoa watu.
Hata mimi sijui. Sijui mahali mzee amewatoa.
Basi mzee anapenda Sarah. Mzee anapenda Sarah.
Mzee anapenda Sarah juu Sarah.
Ni tu Sarah anakuwa kiburi.
Unajua mzee anapenda Sarah juu Sarah aliyenisaidia kwa mission ya kumtafuta Lucky.
Oh.
Ndio maana na akanipea, ndio maana unaona hata Sarah akiongeanga mbaya mimi simfukuzi. Maana yeye ndiye alinileta kwenye hii mission. Sarah ndiye alinileta. Sarah ndiye alifanya mzee akashuka. Ndiye alinileta kwa mzee. Unaona? Sasa unaona mzee ameleta mabodyguard.
Nasa bwana Sarah anaongeleshanga mzee na ujeuri.
Sasa unajua sijui Sarah anakuanga na shida gani. Unajua kuna mamake.
Nasa mzee aliambia tu Sarah atulie ama kuna kitu tenda kumwapeni.
Unajua Sarah kuna mamake mdogo. Sarah kuna mamake mdogo. So wendo kawa ndiye anafanya hizi mambo zote.
Oh.
Lakini sasa wenye mabodyguard wako hapa, sisi hatuogopi. Na usijaribu kuongea na sauti.
Nimekusikiza Boni.
Usijaribu uitane kwa sauti. Juu hawa ndio wanatusaidia kwa mission.
Nimekusikiza.
Unaona? Hawa ndio wameshikilia mission zote ya watu wamepotea. Mzee ndiye amewatuma wote. Mzee ndiye amewashusha. Wafika hapa. Sasa wacha tungojee mzee ashuke.
Mtulie hivyo hivyo, mpunguzeni sauti, mzee ashuke. Mzee ashuke kwanza, atuelekeze.
Tungojee mzee ashuke.
Sisi tumeletwa hapa na mzee.
Oh, mzee unasikia?
Mzee ndiye ametuleta hapa.
Umesikia mzee ndiye amewaleta.
Tulia hivyo hivyo.
Tutulie. Usipige nduru.
Sasa mzee angetuambia.
Tulia.
Ni
Sikia venye. Wacha mzee ashuke. Haki si mzee ashuke. Haki si mzee ashuke.
atashuka kweli?
Mzee shuka.
Atashuka.
Wacha ashuke.
Hey! Boni.
Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Tulia.
Mzee ameshashuka.
Tulia.
Ni mzee.
Tulia.
Tulia hivyo hivyo.
Mjukuu wangu Bonvi, maana mimi mzee Koko nimeshawasili ndani ya huu msitu, maana kwa kazi niliyowatuma.
Naam mzee. Naam. Naam.
Lakini tokea juzi nilivyokuwa milimani, nimeweza kuangazia ndani ya kioo changu kumwona Sarah mahali penye ako na sehemu zenye alizopelekwa, maana anateswa.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Jesus.
Ndio maana nimeweza kutafutia hawa mabodyguard wa kuweza kufanya nao kazi ndani ya huu msitu, maana pia usikuje ukatekwa nyara kama Sarah.
Naam. Naam.
Maana nimewaleta sababu ya kusaidia kuweza kupata Sarah na wale wote waliopotea, Senior Dave na Stano na Levis.
Oh my God. Ndio. Ndio.
Maana Sarah ameongezeka, maana ameweza kukatwa nipo yake, na ndio maana jana wakati mlikuwa mnaweza kumtafuta mjukuu wangu BonVi, hatimaye ulikutana na damu,
We. Ndio. Naam mzee. Ndio mingi sana.
maana hiyo damu ilitokana, walimkata nipo yake moja na damu yake kuweza kutiririka sana,
Jesus. Sasa si mzee atakufa.
haweza akakufa. Maana nguvu zangu mimi nilivyotoka milimani, nguvu zangu nilivyomuita milimani Sarah, niliweza kumjaza, maana damu imesimama, haiwezi katoka zaidi ya kuweza kumdhuru
Mm. Ndio. Ndio. Ay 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 ay. Jesus. Shindwe.
mjukuu wangu BonVi.
Naam mzee.
Maana hawa mabodi ya dunia waona hawa mbele yangu,
Ndio nawaona.
kuwapata si virahisi, maana hawa wametoka sehemu za mbali, maana kuna wengine wao watoki sehemu za Kenya.
Naam ni kweli. Ndio. We.
Maana kama huyu aliyekuwa mkono wangu wa kushoto nimeweza kumtoa sehemu za Sudan,
Ndio. We.
nimeweza kumtoa sehemu za Sudan. Huyu aliyekuwa mkono wangu wa kulia ametoka sehemu za Tanzania, na ndio maana nimeweza kuwakutanisha ndani ya huu msitu mkutano mkubwa sana kuweza kumtafuta mjukuu wangu Sarah.
Ndio. We.
Hatimaye mjukuu wangu BonVi, maneno niliyotabiria na kuweza kumwambia Sarah hakuweza kunisikiza, ndio maana haya yote ameweza kumkuta.
Naam mzee. Ndio. Shindwe.
Wakati nilipokuambia mjukuu wangu BonVi ukaweze kumtakasa na mafuta, kila mmoja aweze kupakwa mafuta, aliweza kukataa, aliweza kukataa, na ndio maana haya aliweza kumkuta.
Naam. Ndio. Alikataa. Alikataa. Ndio.
Siku ya leo nilipofika katika huu msitu,
Naam.
nimeweza kuona kazi mnayoifanya ni mzuri,
Asanti.
lakini bado ni kazi ngumu.
Ni kazi ngumu ndio.
Ni kazi ngumu, maana wanawaandama hapa kwa hii msitu kuna magaidi, kuna watu wahalifu sana ndani ya huu msitu, na ndio maana wanayekata ile nipa ya Sarah ni watu wanayefanya biashara za kuuza sehemu za mwili za watu.
Ndio. Naam. Ndio. We.
Eh?
Wajukuu wangu, mjitahidi sana, maana mnapoandamana na hawa mabodyguard leo hapa, maana kila mmoja anapotoka hapa akiweze kutembea na bodyguard mmoja, msiweze kusanyika pamoja.
Ndio. Ndio. Naam mzee.
Ndio maana Sarah alipobakia nyuma ndio akaweza kuteka nyara,
Ndio. We.
maana na kakio changu naweza kuvuta Sarah sehemu aliko,
Ake mzee siumvute saa hii.
siwezi nikamvuta saizi, maana kuna kazi ngumu nayoifanya kule milimani.
Ndio.
Namvuta, naweza kulazimisha Senior Dave na Stano na Levis na ule mtoto aliyeachwa ndani ya msitu, huyo mtoto ameweza kupatikana.
Ndio. Naam. Lakini na Senior Dev si walipatikana, unaona ulifanya kazi mzuri.
Senior Dave aliweza patikana na saizi walirejeshwa nyumbani kwao, na ndio maana mzazi wao tokea juzi alitaka kukutana na mjukuu wangu Sarah na BonVi, lakini hatimaye katika safari ya kuweza kuondoka katika huu msitu ndio Sarah tena akaweza kuteka nyara.
Ndio. Naam mzee. Naam.
Na ndio maana kile kijiji kina huzuni sana.
Naam.
Mtu wa muhimu, mtu aliyefanya watu wapotee, uchawi unaondolewa, ameweza kukosekana.
Mm. Ndio. Ndio aki mzee, tusaidie Sarah patikane leo, asilale kwa huu msitu.
Na
Mjukuu wangu, nakumbuka Sarah mjukuu wangu aliweza kusaidia kwa kumpata mtoto Lucky,
Naam ndio.
maana hiyo ni kazi alijitolea kwa moyo wake, na mimi nikamjaza nguvu zangu kama mimi MZEE KOKO na kumpa bidii ya kuweza mkaweza kumtafuta na kumweza kumpata huyo mtoto anayeitwa Lucky.
Naam ni kweli. Naam. Ndio. Naam ni kweli.
Maana hii kazi utaifanya kwa nguvu na siku mzima, maana lazima mtaweza kumpata mjukuu wangu Sarah.
Naam. Kai.
Na ndio maana nimeweza kuongezea idadi ya mabodyguard ya kuweza kukusaidia, maana hawa watu unaoona mbele yangu hawa wamejitahidi sana kwenye nguvu.
Ndio. Naam. Naam.
Unaona wanapoonekana wanaimarika sana.
Ndio. Naam.
Ni wengi wanayetamani kukutana na watu kama hawa,
Mzee nashukuru sana.
lakini mimi nimeweza kupea mjukuu wangu sababu nina upendo mkubwa sana na mjukuu wangu Sarah, na mimi kwa kupitia nguvu zangu hawa waliyemteka nyara hawataenda mbali ya huu msitu.
Naam. Naam mzee. Naam. We, ash, Amen.
Nitaweza kuwavuta na wataweza kuzunguka ndani ya huu msitu, mtaweza kuwapata wakiwa pamoja wote, na ndio maana wataweza kuwashika na kuweza kuwafunga kamba zao.
Amen. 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 Amen.
Kwa kutumia nguvu zangu mimi nitaweza kuwadhibu, kuwaweka ndani uwazimu.
Amen.
Maana kitendo alichokifanyia mjukuu wangu Sarah ni kitendo cha unyama, maana kumkata nipo yake na kuweza akaweza kudondoka damu zaidi.
Naam. Ndio. We.
Tarajio lao lilikuwa ape, maana ndiye anayefanya uchawi unaendelea katika hichi kijiji na watu wanayeishi kwa maisha mazuri bila kunyanyasiwa.
Wa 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 wa. Ndio.
Ndio maana aliweza kumteka nyara.
We.
Na mzee,
Naam, Yesu, kijana mdogo.
nauliza tuna matumaini naenda na leo na Sarah nyumbani.
Hatimaye siku ya leo huo msitu ni mkubwa, mtaweza kuwapa njia, kuwafungulia, mkaweze muonekano mkubwa sana, mkaweze kupata njia za kuweza kumwelekeza kumpata Sarah mahali alipo. Maana Sarah aliweza kufungwa mdomo wake na mikono na miguu, maana aliweza kuweka kwenye gunia mbele ya huu msitu.
Nilijua.
We.
Boni nilikwambia yako.
Jesus.
Mtakapoanza hii safari, mjukuu wangu BonVee,
Naam. Naam mzee.
maana na kuona imani yako iko sawa sana, naona maana unajituma sababu Sarah aliyekusaidia kumtafuta Lucky, na ndio maana pia umejitahidi sana kwa bidii na kuamka asubuhi wa leo kuweza kumtafuta Sarah.
Ndio iko sawa. Naam. Ndio. Ndio.
Na ndio maana nakuuliza, mafuta ndiye kupa uko naye mjukuu wangu?
Naam, niko nayo.
Mafuta ndiye kupa uko naye mjukuu wangu?
Naam, niko nayo.
Maana hiyo mafuta hawa watu ndiye kupa ufanye nao kazi,
Naam.
wajaweza kunitambua mimi MZEE KOKO ni nani.
Ndio.
Hiyo ndio mafuta yangu ninayofanyia kazi kwa mtu aliyesukumiwa uendazimu, kwa mtu aliyenyang'anywa mali, kwa mtu aliyenajisiwa, kwa mtu aliyepotezwa.
We. Ndio. Naam. Ndio. We.
Hiyo mafuta ukiweza kupata mafuta ya MZEE KOKO, hiyo inaweza kusaidia kwa kila chochote unachotamani ndani ya hii maisha.
Naam. Amen.
Na ndio maana natamani sana mjukuu wangu BonVee,
Naam mzee.
utakapokuwa mbele ya huu mwongozi katika hii safari,
Naam. Naam.
ukiweze kuandamana na mabodi niliyokuletea.
Naam mzee.
Maana unapotembea uweze kuwa kimya, usiweze kuongea, maana pia ukiongea utafanywa alivyofanyiwa Sarah.
Ndio. Naam. Ndio, sitaongea mzee, nimekusikia.
Na ndio maana wanakuandama kwa kutafuta wewe mjukuu wangu.
Ashindwe katika jina la Yesu.
Hatimaye kwa nguvu ulizo nazo, hakuna mchawi yoyote ataweza kukaribia ndani ya huu msitu, na hakuna mtu yoyote atakaye kuandama, maana una nguvu zaidi kuzidi mwanadamu wa kawaida.
Amen. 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 Ndio mzee.
Kwa kupitia mimi MZEE KOKO natabiria tena na natabiria zaidi,
Amen. Naam. Naam mzee.
ule kijana aliyopatikana ndani ya msitu siku iliyopita baada ya siku 4,
Naam. Ndio.
maana mlivyompata mjukuu wangu
Naam mzee.
alipokuwa amefungwa kamba, hatimaye nitaweza kumfikisha milimani siku ya kesho, nitaweza kumvuta milimani siku ya kesho, maana kichapo chake ni maandaa.
Naam. We. Na umpige kichapo. Ndio.
Nitaweza kumvuta milimani na ataadhibiwa kwa vikali.
Hivyo hivyo yeye ndiye akumhusika wa hiyo kunini kutekaji nyara Sarah.
Si huyo peke yake, maana hawa na utekaji nyara kuna jinsi wanadada wadogo, lakini katika huu msitu uliosimama, maana kuna kikosi cha waasi,
Ndio. Wa. Naam. We.
Eh?
magaidi na wahalifu hao, na ndio maana aliweza kumteka mjukuu wangu Sarah kwa kuweza, walikuwa na nia ya kumnajisi,
Ndio. We.
Eh.
waliweza kumbaka tena, na ndio maana aliweza
La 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 la.
BonVee nilikwambia yako.
kumkata nipo aweze
Ndio.
Nilikwambia yako.
kufa, asije kujulikana kina nani walichomfanyia kitendo cha unyama. Lakini kwa kupitia mimi MZEE KOKO nitaweza kuvuta hawa watu wote, maana naona ni wanaume sita.
Naam mzee. Wanaume sita.
Eh.
Wanaume sita ndio anayefanya hichi kitendo cha unyama katika huu msitu,
Wa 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 wa.
na kwa kila mmoja, kwa maboda niliyokupa, kila mmoja nitaweza kumguzisha mkono wangu kwenye kichwa chake, maana nitaweza kuwapa nguvu zaidi na mioyo ya kuweza kumpata mjukuu wangu Sarah.
Ndio. Naam. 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 Haki tutafurahia sana.
Na niko tayari kwa kufanya hivyo vyote, maana nampenda sana mjukuu wangu Sarah.
Naam. Naam.
Ukiwa na BonVee kwenye hii kazi, nikiwatuma kwenye hii mishoni, maana we mtu mmoja hauwezi ukafanya, na ndio maana niliweza kutuma ukaweze kumtafuta Sarah.
Amen. Ndio mzee. Amen.
Hatimaye niko tayari kwa kukuelekeza mjukuu wangu, maana ukaweze kumpata mjukuu wangu Sarah.
Naam. Naam mzee. Nitashukuru sana.
Unaona njia iliyo mbele yangu, mtaweze ondoka kutokea hapa, maana usigeuke na kuangalia nyuma, maana kuna nguvu za uchawi ndani ya huu msitu zitaweza kukata roho na bidii ya kuweza kumtafuta.
Naam. Naam. Ndio. We. Ndio. Naam.
Nitakapoondoka ndani ya huu msitu, mjukuu wangu, usio na uoga na wenzako asiweze kuogopa, maana mimi nitatembea na nyinyi ndani ya huu msitu.
Ndio. Ndio. Ndio mzee. Ndio.
Lazima mtaweza kumpata mjukuu wangu Sarah, na maana ni wakati wangu wa kuweza kuondoka, maana niko tayari kwa kurudi milimani, sababu naongozwa na wengi sana wenye shida tofauti.
Amen. Ndio. Ndio. We. Hivyo mzee umerudi. Hey, guy, mzee ameenda. We.
Lakini ametuelekeza.
Ushtuke, ushtuke.
Ametuelekeza. Tumesikia amesema amewatakaza hawa. Guy. Sasa tuseme twende turudi huko tena venye ametupea hiyo njia.
Na tukumbuka amesema usiangalie nyuma.
Eh? Tuangalie twende. Amesema tukae watu tuende na huko. Amesema tupitie huko, si ndio?
Na tusiangalie nyuma.
Amesema tusiangalie nyuma. Hati wanaume sita wako hapa ndani.
Na wote wanaume sita wote.
Hawa wanaume sita.
Kwa hiyo wanaume hawa hakuna mpaka ule mrasta ako simo, ule vijana rasta mwalimu fulani ile piga picha zako.
Mpaka mrasta si umesikia amesema ako ndani.
Ako simo.
Hmm?
Lakini mzee ametusaidia.
Mzee ametusaidia.
Kama ameonekana hivi ni at least hata amenirudisha kwa roho.
Hmm? Si ndio?
Najua kitu akionekana hivi sasa lazima anakuelekeza zako venye tunafaa tutembee na kwa hiyo tunafaa tutembee.
Punguza sauti, punguza sauti.
Amesema punguza sauti.
Punguza sauti.
Punguza sauti. Twende pole pole. Kwa nyuma yao. Rudi kaa nyuma yao. Kaa nyuma yao. Twende pole pole. We. Pole pole. We, kundani ni kukali. Kundani ni kukali.
Lakini mzee ametuelekeza.
Eh?
Mzee ametuelekeza vizuri.
Ametuelekeza vizuri. Eh? We. Pole pole. Kai, na naona ndio ule. Ndio ule. Ndio ule.
Punguza sauti, punguza sauti.
Eh?
Punguza sauti.
Ndio ule.
Tulia, tulia, tulia.
Tupige nduru.
Tulia, usipige nduru. Punguza sauti. Ah, lazima tuwanase.
Eh? Kai.
Ametoroka ama
Ametoroka ama?
yameonekana tu mara moja na akatoroka.
Ameonekana tu mara moja na akatoroka.
Watu wako na nguvu za uchawi hapa ndani.
Wako na nguvu za uchawi.
Hapa ni venye ameona mzee.
Hao watu wanatumia uchawi.
Wameona mzee.
Wanakuja mbele wakitoka.
Sasa hii mission unajua sasa bila mzee sasa unajua tu.
Hebu tuende side nyingine. Tulia, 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 tulia. Tulia, tulia side nyingine.
Enda pole pole. Enda pole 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 pole.
Wameona mzee wakatoroka.
Ah. Kama mmemwona akatoroka. We. We.
Kwa nini msiniache nyuma?
Kai.
Ya huku sauti ndio hiyo huku. Ndio huku.
Sauti koko.
Pole pole.
Twende pole pole. Kai. Misho ni ngumu. Lakini Mungu asaidie. Pitie wapi? Twende huko.
Naona tuende na wapi tena? Maana naona kuna watu wako huko chini. Tena ndio wameonekania huko chini. Wameonekania huko chini. Watu wako hapa. Watu wako hapa chini. Sasa nafanya nini hapa? We? Nakwambia hapa ndani ni kugumu. Huku ndani. Hao watu wanatumia nguvu za giza bwana.
Wanaonekana hivi kidogo kufika tena wametoroka.
Wanaonekana kidogo kufika wanapotea. Wanaonekana kidogo tukifikisha kidogo hivi.
Unajua huwezi shinda nguvu za mzee. Huwezi shinda nguvu za mzee.
Hawezi, si unaona kuna wasiwasi.
MZEE KOKO hawezi mshinda.
Hawezi mshinda, nasikia venye vitu zinaongea hapa ndani.
Sasa unajua wamedhani tumekuja peke yetu ndio watuogopeshe. Wamedhani tumekuja peke yetu ndio watuogopeshe.
Wamedhani hivyo, si ndio?